Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukaribisha mtazamaji wa video hii tuweze kwenda kupata somo letu kwa siku ya leo. Ni neema iliyoje kwa kuwa Mungu ametupa nafasi ya kuweza kutazama. Siku ya leo nataka tuende tukaangalie kitu kinachoitwa kwa nini watu wengi hushindwa kuyaishi maisha ya kifalme wakiwa duniani. Kwa nini watu wengi hushindwa kuyaishi maisha ya kifalme wakiwa duniani? Somo hili nataka uweze kuelewa kitu humu ndani ambacho kinaweza kikakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu wewe hapo ulipo ni mfalme. Maandiko yanatuambia sisi ni wafalme, wamiliki pamoja na Kristo Yesu. Lakini si hapo tu, kitabu cha Mwanzo kinazungumza zaidi kwa habari ya mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu na ambayo inaweza kumsaidia yeye kuishi maisha ya kifalme akiwa duniani. Yako mambo mengi ambayo yanaweza akawa visababishi na ndio maana watu wanashindwa kuishi maisha ya kifalme wakiwa duniani. Lakini leo tukifuatana na ukienda sambamba na Roho Mtakatifu ukamsihi zaidi ndani yako akufundishe, na ukafika wakati ukaenda kwenye utekelezaji, unaweza ukafika katika hatua ambayo ikawa salama na nzuri kwenye maisha yako. Funika macho. Ni neema iliyoje Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu ni mzuri sana kwa ajili ya sisi kwenda kusikia neno lako. Na hili neno likatusaidia kwa sababu sisi ni wafalme. Tunajua hivyo katika maandiko. Tu warithi kwa sababu ni uzao wa Ibrahim katika imani, na tunatamani Mungu uliye hai kwa namna hii tufanyike kuwa warithi sawasawa na vile ulivyosema, na tukawa wafalme ambao wanaweza kuimudu mamlaka ulioweka ndani yetu. Tusaidie na hila zote za shetani tuweze kuzishinda. Katika jina la Yesu, weka utulivu kwa mtu ambaye anatazama video hii aweze kuelewa, na upako wako umfurikie na kumsaidia. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Basi ndugu yangu, nataka sasa tuende tukaangalia kwa nini watu wanashindwa, kwa nini binadamu, kwa nini sisi tunashindwa kuyaishi maisha ya kifalme. Ninapozungumza kwa habari ya ufalme, nazungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu ziko falme nyingi duniani na unaweza ukaona, au nchi zinazoishi katika mifumo ya kifalme zipo duniani, unaweza ukaona ufalme wao, au nchi za kale kipindi cha nyuma tunasoma zilikuwa nyingi zinaishi katika huo mamlaka hizo za kifalme. Lakini hata nchi yetu ya Tanzania pia inaishi katika mifumo hiyo, japo tu tunaongozwa na rais, lakini ndiye mfalme sasa, kwa sababu ndio mwenye mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye mmiliki hata wa ardhi ambayo tunayo katika taifa, hata kama wewe umenunua na una hati na vitu gani, lakini iko chini ya kwake. Kwa hiyo ndio mfalme. Na kwa sababu hiyo inatakiwa pia tujue urithi wetu ambao Baba ametupa na tuweze kuishi. Amesema tuishi tukiwa duniani na mpaka mbinguni. Kwa tufaidi tukiwa hapa, tufaidi tukiwa kule mbinguni. Kwa yako mambo ambayo inaweza akamfanya mtu asiweze kuishi maisha ya kifalme akiwa duniani, na akafurahia tu akaona ni kawaida, lakini kitu ambacho si kweli na haitakiwi iwe hivyo. Ni lazima uenjoy ufalme ukiwa huko. Ukifika kule unapofanyika kuwa mfalme, kwa sababu tukifika kule maandiko yanasema tutasimama kuwahukumu kabila 12. Huwezi ukahukumu kama wewe sio mfalme, maana lazima ufalme ndani yako uwemo. Sasa utahukumuje kule au mataifa 12 au makabila 12 kama wewe huja practice maisha ya ufalme ukiwa duniani? Maana itakuwa ni shida kwenye maisha yako, itakuwa ni shida ukifika huko, kwa sababu hujawahi kuexperience maisha ya ufalme ukiwa duniani. Kwa kitakuwa ni kitu cha kigeni, hata kama utapewa mwili mpya au utapewa nguvu mpya, utapewa kitu kipya, lakini utakuwa una udhaifu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yako mambo ambayo yanaleta changamoto. Nataka tuiangalie hayo mambo kwa ufupi, alafu tumalize kipindi chetu. Jambo la kwanza ambalo linaweza likaleta shida kwenye maisha ya mtu mpaka akashindwa kuyaishi maisha ya kifalme akiwa duniani. Nazungumza ufalme wa Mungu. Kwanza nitoe maana fupi ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni haki, ni furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu ni haki, ni amani, ni furaha katika ufalme, katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiona hivyo vitu havijawa hivyo, ujue haujawa kwenye ufalme wa Mungu. Ukiona umekaa mahali halafu amani haipo, ujue hapo kuna shida. Kama hakuna shida, basi ufalme wa Mungu haupo. Maana kinatakiwa utafute mazingira ya kuleta ufalme wa Mungu kwanza. Na ndio maana wakati mwingine tunaomba Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Maanake yako mazingira ambayo ufalme wa Mungu unakuwa haupo, na utaweza kugundua tu, unakuta amani haipo, unakuta haki hamna, unakuta furaha hamna, unajua hapa hakuna shida. Kwa hiyo, kwa namna hiyo, kwa nini watu hawawezi kufanya hivyo? Ni kwa sababu Pointi ya kwanza, ardhi. Ardhi. Naposema ardhi nazungumzia mipaka. Napozungumzia mipaka nazungumzia ardhi. Watu huwa wanashindwa kuona kuyaishi maisha ya kifalme wakiwa duniani kwa sababu wamekosa ardhi. Kama wewe unanisikiliza hapa na unanitazama, kama hauna ardhi, namaanisha huna kiwanja pengine, hauna mahali unapopamiliki kwamba ni pa kwako, ni shida sana kwako kuifurahia haki ya wewe kuwa na ufalme wa Mungu ndani yako. Yaani kama hauna, ni shida sana kwako. Kwa hiyo huwezi ukaenjoy ule ufalme wa Mungu ambao unatakiwa. Ndivyo ndiko anavyosema. Kwa nini? Kwa sababu unapomwambia Mungu ufalme wako uje kwenye ufalme wa kwako, Mungu atakuwa anakuuliza ufalme wako sasa uko wapi? Wapi ambako umeweka huo ufalme? Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan anapozungumzia kwa habari ya ufalme, anataka ushuke mahali ambapo yeye ni mfalme, atazungumzia mipaka ya ardhi katika nchi ya Tanzania. Kwa anazungumzia nchi. Nchi yetu ina mipaka, ardhi imeshachorwa. Kwa anapozungumzia ufalme wako ushuke, maana yake atakuwa anazungumzia kwa habari ya nchi ya Tanzania na ardhi yake. Fulani anapozungumzia kwa habari ya ufalme wa Mungu ushuke kwake kama mfalme, labda muendee Mungu kama mtoto, yaani umuendee, hujamwendea kifalme. Ili ukimwendea kifalme unataka ajibu kifalme, maana yake ni lazima uwe na ardhi. Umwambie Mungu, katika ardhi hii au katika kiwanja hii, katika sehemu hii, shuka na ufalme wako, na atashuka, kwa sababu pale ni pa kwako. Huwezi ukaushusha ufalme wa Mungu sehemu ya mtu mwingine. Ni sawa na mamlaka ya nchi hii kwenda kwenye mamlaka ya nchi nyingine, afu nataka ufalme ushuke wakati si pa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ardhi, tafuta ardhi ili umwambie Mungu ufalme wako ushuke, na wewe utafurahi maisha ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Jambo lingine, katiba. Katiba. Napozungumza kwa habari ya katiba, kama katiba haipo, na si kwamba haipo tu, kama huifuati, huwezi ukafurahia ufalme wa Mungu. Fikiria maisha ya kawaida tu ya taifa letu la Tanzania, tunayo katiba. Usipoifuata katiba, uwe na hakika wewe hauwezi ukafurahia ufalme ulioko ndani. Kinachotokea ni kwamba utapata shida kwa sababu unaenda kinyume na katiba. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu umeenda kinyume na katiba, kuna kitu ndani ya katiba kinaitwa sheria. Maana yake hicho kinaweza kikakufanya upate shida kiasi cha kwamba pengine ukapelekwa jela au mengine mabaya tu yakakukuta ukafa, wakakuua, kwa sababu wewe umeenda kinyume cha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katiba, fuata katiba, unaweza ukafurahia ufalme wa Mungu. Ninaposema katiba, cheki neno la Mungu, ndipo katiba yako. Hiyo ndio katiba ambayo inafundisha na inaelekeza utaratibu wote wa wewe kama mwanadamu unatakiwa uishi vipi. Ndio patano na kubaliano ambalo Mungu ameliachilia kwa wanadamu. Na wewe unapoingia kwenye hilo patano au hayo makubaliano, ni pale ambapo unamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unaamua kumfuata katika hali zote kwa kujikana mwenyewe. Maana umeshaingia kwenye ule mkataba ambao ndio katiba halisi. Bwana asifiwe. Jambo lingine, sheria. Nimesema sheria itapatikana huko huko ndani kwenye katiba. Kwa hiyo hili jambo la tatu, sheria. Je, unapokuwa hapa duniani sheria za Mungu unazifuata? Sheria za Mungu unazifuata? Kama ufuati sheria za Mungu, uwe na hakika uwezi ukaufurahia ule ufalme ukiwa duniani, na kwa sababu uwezi ukafurahia, hauwezi ukaishi ndani ya ule ufalme. Kwa nini? Kwa sababu sheria wewe huzifuati. Ukifuata sheria utazipenda. Kwa nini? Kwa sababu zitakuwa zinakuongoza kuyaishi yale ambayo ni mazuri, na kwa sababu umezipenda, basi ni rahisi kwako kufurahia ufalme wa Mungu na hata kuenjoy ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni mambo kadhaa ambayo nimeyataja. Jambo lingine, serikali. Kila mtu ana serikali yake kwa sababu anao ufalme. Kwa ukiwa na ufalme, Mungu amesema uko ndani yako ufalme, maana yake serikali lazima uitengeneze ya kwako. Ukiishi maisha kwa kuongozwa na serikali ya mtu mwingine, uwe na hakika haupo kwenye ufalme, na kwa sababu haupo kwenye ufalme wako, basi unakuwa unaishi kwa kufuata ufalme wa mtu mwingine. Na Mungu anataka ufalme wako kwanza uwe presented ukiwa duniani, ili kusudi hata mbinguni ukawahukumu wale makabila 12. Auone uimara ukiwa huku duniani, sio uimara ukauonyeshe kule. Kwa hiyo serikali yako imekaeje? Kama serikali yako imekaa vibaya, manake ni rahisi sana kwako kuto kufurahia kilichoko ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Raiti, kwa mfano, serikali ya nchi iko vibaya na Mungu anataka iwe vizuri, kila ambacho itakuwa inatamani serikali ifanyiwe, na kwa sababu iko out of kwenye vile mambo ambayo yanawakilishwa kiserikali, manake ni lazima hiyo serikali ipate shida. Maafa yatakuwa yanatokea, magonjwa, mambo ya ajabu ajabu. Kwani kwa sababu serikali yake haijakaa vizuri na Mungu, ili Mungu aachilie mamlaka katika ufalme kiserikali. Bwana apewe sifa. Kwa na wewe serikali yako imekaa kaaje hiyo serikali yako? Je, ni ile yenye kufuata mapenzi ya Mungu katika kutekeleza mambo yake kifalme, au ni ile ambayo iko nje? Kwa natamani tuweze kuelewa hapo. Jambo lingine, vipaumbele kwenye maisha yako. Vipaumbele vyako ni nini kwenye maisha yako ya kila siku, ili tujue kwamba kweli unaweza ukafurahia maisha ya ufalme wa Mungu. Vipaumbele vyako ni vipi? Wapo watu ambao vipaumbele vyao ni mambo ya mwili. Sasa kama vipaumbele vyako wewe ni mambo ya mwili na nia ya mwili ni mauti, na kwa sababu nia ya mwili ni mauti, maanake ni kwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, na kwa sababu unaenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, uwe na hakika hakuna kitu cha kufanya ufurahi kuwa katika huo ufalme. Na namna hiyo maanake inamaanisha kwamba hata huo ufalme unaweza hata kuondolewa, kwa sababu mfalme ambaye anafanya mambo ambayo ni tofauti na wale ambao wanatakiwa wafanyiwe, ni rahisi sana hata kupinduliwa. Na kwa sababu ni rahisi kupinduliwa, maana yake hata wewe vivyo hivyo unaweza kupinduliwa. Unasema inakuwaje? Kumbuka Sodoma na Gomora. Wewe unafikiri wale walikuwa hawana ufalme? Mungu alishawaombia ufalme toka muda, lakini walipinduliwa. Kwa nini? Kwa sababu kitu kilichokuwa kinatokea, vipaumbele. Vipaumbele vyao vilikuwa ni mambo ya mwili. Lakini ukiweka vipaumbele mambo ya rohoni, nia ya roho siku zote ni uzima wa milele. Na kwa sababu ni uzima wa milele, maanake huo lazima uongozwe na neema ya Mungu. Lakini wale ambao wametanguliza nia ya mwili ambayo ni mauti, kinachotokea katikati ni dhambi. Na kwa sababu hiyo, huyo mtu hawezi akapambana wala akafurahia kile ambacho Mungu anakiwasilisha kwenye mambo yake, kwa sababu vipaumbele vyake na vya Mungu havifanani. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine mtazidishiwa. Yeye hawezi akaelewa hapo. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Natamani Mungu akusaidie uweze kunielewa, ili siku moja au kuanzia sasa uweze kuishi maisha ya ufalme. Kama una kiwanja, tafuta kiwanja, uanze kumwambia Mungu atawale, atamalaki katika kiwanja chako, sababu ndio ufalme wako. Na ukipata hela nyingine, nunua viwanja vingi vingi, ili ufalme wako uendelee kuwa mkubwa mkubwa ukiwa duniani mpaka mbinguni. Lakini pia katiba, neno la Mungu, soma sana, soma sana. Mungu akusaidie, endelee kukufunulia mambo. Jambo lingine, sheria, zijue sheria za Mungu na jinsi zinavyotakiwa kuenenda. Hata kama unaishi katika neema, lakini lazima ujue utaratibu ambao Mungu ameweka katika hiyo neema, maanake kuna utaratibu ambao lazima ufuate. Jambo lingine, serikali ya kwako iwe yenye kuelekea sawa sawa na Mungu anavyotaka, kwa sababu serikali ya kwako ndo mamlaka yenyewe. Lakini jambo lingine, vipaumbele, weka vipaumbele ambavyo ni vizuri, vinaendana na nia ya Roho, ili Mungu akusaidie kwa nia yako ya Roho ambayo Mungu ameweka neema yake, ili uishi kwa akili, uishi kwa mwili, lakini uishi kwa Roho. Ukitanguliza roho yako kwanza, kwa sababu ndio inaweza ikawasiliana na Roho Mtakatifu ili muweze kushinda katika maisha ya kila siku. Mungu akubariki sana, na ninakualika wakati mwingine kuendelea kufuatilia video zingine, kwa sababu Mungu atakuwa anaendelea kukufunulia zaidi, ambapo anatufunulia na sisi hivyo hivyo tutaendelea kujifunza kwa pamoja. Funika macho niweze kuomba ili Mungu akujalie uweze kuyafanikisha haya. Ni neema iliyoje Mungu uliye hai. Asante kwa sababu wewe unatupenda. Hakuna Mungu mwingine ila wewe peke yako. Sifa na utukufu ni zako Mungu uliye hai. Tunakutukuza, tunakuheshimu. Na kwa sababu hiyo tujalie watoto wako ili Mungu uliye hai tukaweze kuwa na viwanja, tukaweze kusoma neno lako, tukaweze kuzishika sheria zako na kuzitenda, tukaweze kuimudu zaidi serikali ambayo Mungu ametuwekea ndani yetu, ambayo ni ya kwetu ya kuendana na wewe. Lakini vipaumbele vya kwetu viwe ni vile ambavyo Mungu vya kuyatekeleza mapenzi yako kwanza. Hakuna mwingine awezaye kutuokoa ila wewe peke yako. Basi tujalie kwa namna ile ambayo Mungu nataka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukufu wako Mungu ushuke na uonekane katika huu ufalme tunaoungojea tukiwa duniani na huko mbinguni utakaokuta, tukiwa tunafanya practice huku jinsi ulivyotufundisha siku ya leo, katika jina la Yesu. Ibilisi, shetani na kila mipango mibaya Mungu inayoweza kuiba kile tulichojifunza leo, inaweza ikavuruga ikaharibu, ipate kushindwa, bali neema yako ifunike na tukaweze kushinda katika jina la Yesu Kristo pekee. Mungu aliye hai wa Nazareti aliye mkuu, Mungu ninakualika na kukaribisha siku zote za maisha ya watoto wako wanapokutafuta. Amen.